Anko vipi?
Ngasele. Njoo Ngasele. Ngasele toka nje. Toka hapa. Hivyo unanitania? Ngasele unautana na mimi wewe?
Hamna.
Unaenda wapi?
Nilikuwa nataka nikuchukulie kiti tu ukae.
Unishukuru kiti nimekuja kukaa hapa Ngasele? Nimekwambia nimekuja kukaa hapa mimi hapa. Eh? Ngasele naomba usinitanie. Usinitanie na sitaki mazoea Ngasele. Si unanielewa vizuri? Unajua kilichonileta hapa Ngasele. Sitaki maelezo mengi, naomba nipatie pesa yangu.
Hapana, lakini Manka, hebu punguza jazba basi. Tutakuja tujaze majirani hapa.
Wewe naona hujanijua vizuri. Naomba sitaki mazoea Ngasele, naomba unipatie pesa yangu niondoke. Na subiriwa dukani huko. Sijaacha mtu dukani kwangu, naomba unipe pesa yangu niondoke Ngasele. Sitaki mazoea.
Mimi nimekuelewa, pesa yako ipo, mimi hela yako nakupa ipo pesa yako.
Pesa yangu ipo.
Ndivyo Manka.
Pesa yangu ipo Ngasele. Naomba unipatie pesa yangu niondoke sasa hivi. Ngasele, nipe pesa yangu mimi niondoke jamani. Nipe pesa yangu niondoke Ngasele, nipe.
Sawa Manka, lakini hivi deni lako ulikuwa unadai bei gani?
Hivyo una masiara na mimi Ngasele? Ngasele na kuheshimu. Ina maana hujui mimi nakudai shilingi ngapi wewe? Nakuuliza wewe, hujui mimi nakudai shilingi ngapi Ngasele? Haujakuja kuchukua mafuta dukani pale wewe? Alafu ukamtuma huyu ndugu yako huyu. Wewe haujakuja kuchukua sukari pale na maharage wewe? Naomba munipatie pesa yangu 13,100. Alafu akachukua na ivory mbili huyu.
Ah, Manka, hadi ya Ivori. Mimi si nikajua tu mteja wako umemwongeza.
Unasemaje wewe? Hadi ivory? Ulizikuta wapi zile? Ulizikuta njiani zimetupwa? Si umechukulia dukani kwangu? Kila kitu kwangu mimi nauza. Si unanielewa vizuri? Naomba unipatie pesa yangu, sitaki masiara na mazoea kwenye kazi yangu. 13,200. Naomba unipatie pesa yangu niondoke Ngasele. Sitaki mazoea na kazi yangu mimi. Nipe pesa yangu sasa hivi.
Sawa Manka, basi mimi nakuomba, mimi jioni hela yako nakuletea yote.
Wee! Hizo habari sitaki kusikia Ngasele hapa.
Kweli tena mimi
Si umesema hela yangu ipo? Ingia ndani kalete pesa yangu niondoke hapa.
jioni hela yako yote mimi nakuletea. Hela kuna hela mimi naisubiria nikitumiwa tu mimi nakuletea mwenyewe dukani kwako Manka, nakuomba. Nakuomba usije tunajaza watu majirani.
Sikia nikwambie wewe. Ninaondoka hapa. Si unanielewa vizuri? Ninaondoka hapa Ngasele. Ikifika jioni huja niletea pesa yangu, tutaonana wabaya. Si umenielewa vizuri? Ikifika jioni hujaleta pesa yangu, utajua kama mimi ni Manka wa Kibosho au ni Manka Uruguluni utakaponielewa. Naitoka hapa.
Unajua? Ina maana umeamua kunichoma, si ndio?
Hapana mjomba, sio hivyo. Mimi mjomba, mimi nilikuwa nakuja paka nije niongee na lakini nashangaa tu mtu amenidaka nyuma ndo tukaja paka hapa. Mimi sijakufanyia hivyo mjomba.
Wewe unajua wazi maisha tunaoishi ndani. Alafu haya unataka majirani hapo watuonaje sisi?
Mjomba, mimi naelewa, ndio maana nimekuambia mimi siwezi nikakufanyia kitu kama hicho. Mimi naweza kufanyia mtu anasikia hapo anakuja mimi nije nilete vurugu hapa nyumbani. Mimi sijafanya hivyo mjomba.
Leo tafuta pa kutoka.
Mjomba. Mjomba.
Hello. Safi mzima.
Mimi niko poa.
Sumaya, unajua kuna kitu waga natamani sana kukwambia lakini mara nyingi huwa nasahau.
Kitu gani hicho ambacho unasahau kila siku? Au ni siri ya dunia nzima?
Ni kitu kizito sana moyoni, kwa hiyo natamani sana nikuelezee.
Kaka Romi, kitu gani hicho ambacho ni kizito?
Unajua hapo ndipo unapoharibugi eh? Yaani hilo swala la kuniita kaka.
Unajua sisi ni Waafrika wala sio wazungu. Mi nimejaribu sana kukaa na wazungu. Nilikuwa naishi Marekani. Kuna vitu nimejifunza, kuna vitu yani walikuwa wanaishi lifestyle fulani mpaka raha.
Kumbe Karume umekaa nchi za nje.
Unajua, yeah, serious, mi nimewahi kukaa Marekani kama miaka 3 hivi. And tuachane na hayo. Kesho unaweza kuwa free tukatoka out kidogo.
Nitakwambia nikimaliza shughuli zangu. Shikamoo kaka.
Marahaba. Kumbe muda wote nakuita, kumbe uko busy unaongea na simu zako hizo. Nakupa mawenge.
Hapana kaka, sijasikia kama ulikuwa unaniita.
Sasa unadhani ungesikiaje? Wakati muda wote upo busy unaongea na simu. Uko umalize chuo, kuna kazi yote umetafuta au unataka mimi ndo nikutafutie?
Ndio kaka, nimejaribu kuomba baadhi ya makampuni, nasubiri majibu yao.
Ah, mjomba wako yuko wapi?
Sijajua hajaniaga anaenda wapi.
Haina shida. Utaenda kuangalia pesa pale jikoni. Utachukua utaenda kufanya mahitaji ya nyumbani, umesikia?
Sawa.
Ah, poa.
Unajua kuna vitu vingine bwana kimsingi ukivifikiria unaweza kuhisi kama ni kwa sababu leo nimekutana na mtu kwanza, mtu anatembea BMW.
Ah, wewe.
Alafu sasa dukani kwake ana simu hizo mbili vya iPhone kavipanga tu, alafu anatembea BMW.
Kwa kawaida hivyo kijana. Wewe. Ah, watu wana mipira. Sasa nashangaa kuna BMW ndugu yetu.
Fresh bwana, vipi?
Ah.
Jambo. Jambo. Fresh. Kama
Yesu nije mtaa hapa.
si wenyeji hapa.
Muona yule mzee anamtafuta mjomba Ngasele. Yaani mtu atayempeleka tu kwake anampa 50,000.
Mjomba Ngasele huyu fundi huyu.
Huyo huyo, yaani yule mzee.
Huyo huyo. Si hapa kimsingi wenyeji, lakini nyumbani kwake hatupafahamu.
Da.
Baba cha kuwasaidia hapa.
Basi
Ungesogea sogea mitaa ya mbele mbele pale kidogo, ungeulizia ulizia pale, unaweza ukampata.
yaani niongee na Faza, haina noma, poa. Basi poa ndugu zangu.
Hamna noma mwenyewe.
Fresh. Pamoja.
Haina noma.
Poa. Sasa Faza, ndio. Wale jamaa hawajui anapokaa. Wameniambia huku juu tunakwenda. Lazima tunamuona Faza, nisikize mimi tunamuona.
Lakini nikwambie kitu kimoja kijana, sawa? Huyu Ngasele nimtafute. Nikimpata Mungu asifi.
Sawa Faza, sawa Faza, sawa mashine.
Mimi hapa nitamtafuta usiku mkate.
Siku ile mzima mkotikoti wake.
Vipi wazee?
Bwana fresh.
Kama
Kama kawa.
vipi wazee, mbona noma nyingi kijiweni? Wageni wale vipi?
Bwana, muona ule mshikaji hapa alitoka na ule mzee hapa. Pale. Wale wanatafuta mjomba Ngasele.
Mjomba Ngasele. Mjomba Ngasele huyu wa mtaani?
Huyu fundi huyu.
Eh.
Ule mzee bwana anamtafuta, unaambia ukimpeleka tu nyumbani kwake unakamata 50,000. Sisi hapa imetupitia kushoto kwa mjomba Ngasele kwenye tupa juu. Cheche.
50,000, 50,000 hii najua mimi au nyinyi mnaita masiala ujue na hela juu.
10,000 10,000 5 yule pale mzee alitoka na mshikaji hapa. Sasa si hapa kidogo kwa mzee Ngasele, si unajua sio wenyeji. Kwa ameenda pale mbele kuulizia ulizia.
Kwa hiyo ukimpeleka tu kwa Ngasele pa 50,000. Sema sasa sikia wanangu. Tutasomana baadaye basi. Mimi ngoja kwa niingie maskani hapo. Tutakuja kusomana baadaye bwana.
Ah.
Ngoja niingie hapo mwanangu.
Au sio?
Sasa najua tena.
Ah.
Maskani kweli.
Ah, babu.
Kuna kitu gani kinachoendelea kwako ambacho mimi sichokijua?
Mbona hamna kitu kinachoendelea bibi? Mimi niko sawa tu.
Naomba hiyo simu.
Simu yangu tena?
Kipi usichokielewa hapa? Naomba hiyo simu.
Simu yangu ina maana sasa, maana yake siku hizi tumeanza kutokuaminiana, si ndio?
Nipe hiyo simu.
Kwa shida yako si ni simu tu. Simu. Basi sawa, nitakupatia ili upate kile kitu ambacho unataka kukiona.
Nipe hiyo simu. Kwa hiyo umenifanya mimi ni mjinga.
Mjinga tena?
Umeamua kufuta namba uliokuwa unawasiliana nao sasa hivi.
Mbona mimi sijafuta namba?
Hivi mapenzi yako sasa hivi yakoje? Sikiza nikwambie. Usinifanye mimi ni mjinga.
Yaani mke wangu, hivi kwa nini mara nyingi unapenda kuja humu ndani unataka tuanze kulumbana, mavurugu kila siku, makelele?
Hichi unachonifanyia mimi, kumbuka, ipo siku nawe kitakurudia.
Shikamoo.
Marahaba.
Ah, brother samani, mimi kuna mtu nilikuwa namuulizia.
Unamtafuta nani? Mbona sasa unatetemeka?
Hapana, niko sawa brother. Naona nitakuwa nimekosea kuelekezwa, naelekezwa vibaya. Naomba nikaulizie kwa mbele kule.
Njoo kwanza. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Gamba.
Sawa. Angalia usije ukakosea na huko.
Ah, sawa brother, asante.
Mjomba. Shikamoo mjomba.
Mara fresh
Kama akwaje ndugu yangu? Kama kawa. Bana samahani. Nimepita pale kijiweni pale. Watu wameniambia bwana nyie mna shida ya kupatiwa kwa mjomba Ngasele. Kwa hiyo mimi ndio nikaa nimewakimbilia hapa chap chap hivi.
Unapajua?
Mimi pale unajua ndio njia ya nyumbani pale.
Basi nashukuru kama unapajua. Hongera sana. Bana mimi nashukuru naona sasa
Sawa faza. Natumaini atakufikisha huko.
Mimi
Kwa hiyo yani ukinani tu mimi nakupeleka hadi pale yani hadi mlangoni nakufikisha.
sawa.
Lakini hela si ipo mzee wangu.
Usijali. Jali.
Basi hamna shida. Mimi nakufikisha hadi kwako. Hamna shida kabisa.
Sasa mimi nikwambieje? Nikimpata Ngasele kodi mwezi mmoja bure.
Au faza hii ni faza.
Fursa hiyo kijana.
Haya, sawa.
Sasa mzee wangu, njia hii ndefu. Njia hii hapa tupite.
Sawa, nakusikiliza wewe.
Twende. Twende tu mjomba.
Twende.
Sumaia.
We, ulikuwa unamwambia nini kakaangu pale getini?
Sasa mbona nivuta hivyo? Mimi nimekosea nini kwani?
Sikia, sitaki kusikia maneno yako. Ninachotaka kujua ulikuwa unamwambia nini kakaangu?
Mimi sijaongea naye chochote. Unajua mimi hata sikutegemea kama nitakutana naye pale, ilikuwa ghafla tu.
Sikia, kama umemwambia ujinga wako wote ule, utanijua mimi ni nani. Na kwanza ulifuata nini kwetu?
Mimi Sumaia mimi nitamfuata nani kama sio mpo ndugu wangu?
Ishia hapo hapo. Na leo iwe mwanzo na mwisho kanyaga kwetu. Sikupendi. Narudia tena, sikupendi na sikuhitaji. Na ukizidi kunifuatilia, nitamwambia kakaangu mwenyewe.
Sumaia.
She.
Jisikie na furaha, nifanye jisi kama malkia.
Mimi mwenyewe unanifanya nijisikie mwanaume mwenye bahati sana kuwa nawe.
Kweli.
Yeah. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Hivi wewe una maruhani, una hata hofu ya Mungu? Kukicha uzue tafarani, uogopi hata kupigwa nyungu. Shuga sukari nyingi, ngasere watantana uongo, mzela kona nyingi, wezaye kucheza na ubongo. Huyo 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 ngasere, huyo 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 ngasere, huyo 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 mjomba ngasere.